Istikhara. Na katika yenye kubatilisha sihri iliyonyunyizwa na iliyozikwa ni Suratu Zilzala. Idha zulzilat ni sura nzuri sana kwa sihri na majini na mashetani, katika kuisoma na katika kuibandika katika nyumba. Kuna sura fulani zinafukuza mashetani na majini.
Hakuna akaunti ndani humo.
Mwanzo ni Suratul Baqara, Suratul Ra'd, Suratu Yasin, Suratul Rum, Suratul Safat, Suratul Hashr, Wasamai wat-Tariq, Wasamai Dhatil Buruj, Ayatul Kursi. Ama zile sabu munjiat, sabu munjiat ndio sura nzuri sana. Mtu yote akiwasumbuliwa na sihiri na hasadi na mashetani na majini, basi mfanye dua kwa siku 3, matatizo yote yataondoka. Tatizo la kwanza msomee, siku ya kwanza msomee Suratul Baqara, umzungue uweke na maji. Siku ya pili usome Asabul Munjiyat, sura 7 za kuokoa. Ni zipi? Alif Lam Mim Sida, Yasin, Hamim Dukhan, Suratul Waqi'a, Suratul Hashr, Suratul Mulk, Suratul Insan. Na wengine usoma sura nyingine, wakamsomea Suratul Ma'arij, wakamsomea Qaf, wakamsomea Safat, wakamsomea Suratul Saf, wakamsomea Wasamai Dhatil Buruj, Wasamai Tariq, Sabbihisma na Wailu likulli humaza. Zozote utakumsomea. Wengine msomea sura za Qul. Qul ziko 5 katika Qur'an. Qul uhiya ilayya annahu nafar min al-jinni, Qul al-kafirun, Qul huwallahu, Qul a'udhu, Qul a'udhu. Pia ni katika kubadilisha shetani na kubadilisha sihiri. Na Qur'an yote. Na kuna zile aya kama za ruqya pia nazo kusoma zile za mashetani, shetani zile, basi kufukuza mashetani. Kwa hivyo Zilzala ni sura nzuri sana kwa majini ukumsomea mtu. Some sura Zilzala. Na pia Ashabul Kahfi pia ina khasais ya kufukuza majini na mtu akipatikana pepesi. Na sura Ashabul Kahfi unaweza kufanya kwa njia zote. Unaweza kuitia katika moto na haba soda ukafukiza, unaweza kuitia kwenye maji akanywa akaoga, unaweza kuchukua akafanya kama azma, akafanya kama herizi. Na mashetani wasema katika Ramadhani tu madhaifu. Mtume asema Ramadhani ikiingia, idha jaa Ramadhan futihat abwabu janna wa ghuliqat abwabu nar wa sufidat shayatin. Ramadhani ikiingia wale mashetani wakubwa hufungwa, ile mishetani ile ya vitu hufungwa, na pepo hufunguliwa na moto hufungwa. Siku hizi nyingine tukisema kama leo na siku nyingine, basi ni kinyume, kwa moto uko wazi, pepo imefungwa. Lakini ikija Ramadhani hubadilika mambo, pepo hufunguliwa, moto fungwa. Kana kuambiwa msifanyie mambo motoni. Malanti isiyokuwa Ramadhani, basi moto uko wazi, pepo imefungwa. Ikija Ramadhani moto umefungwa, pepo iko wazi. Kwa hivyo Ramadhani mashetani huwa hawana nguvu, sababu ya yale maasi yenyewe hayafanyi, sababu watu katika toa na ibada wao pata nguvu kwa yale maasi na madhambi tunayofanya. Ndio utaona kabla ya Ramadhani huwa wana kasi, ndio tusikia watu wako na fungo, wako na picnic, wanawake na wanaume wameoga mabichi, watu wako na madisco, ati tupokea Ramadhani. Umepokea disco Ramadhani? Marine Park. Atupokea Ramadhani. Kwani samaki atatoka Marine Park? Basi akataa picnic, lakini mpaka kule mpaka baharini na wanawake. Mabasi shetani kasirika baada ya Ramadhani Shawwal, siku hii tunaona watu wanapofanya uchafu. Wasokula marungi ndio wanakula, wasokula mogokani wanakula, wasozini ndio wazini. Kwa hiyo shetani hatufika katika Ramadhani. Na katika kufukuza shetani, shetani hapendi harufu nzuri. Shetani hapendi utakumudhi shetani harufu nzuri, zafarani, marashi, almiski. Miski Sana mashetani na huwaua wale majini wabaya. Mtu ikiwa na msibiane halali usiku asawazwa ama waingiliwa ama waingilia, maana kuna wengine huingilia, kwingine huingiliwa, basi apake harufu ya miski, tena pale miski nyeusi ama nyekundu. Hata mtu kama ni mchawi, mtu ni muovu, mganga, tia harufu ya miski, utamwona hataki mkono wako kabisa, na kikupa atatoa mbio mbio. Kwa miski, mtu mwenye jini mahaba na musibiani jini washi, atie miski kaka mtaizi, atie kaka pua, atie katika bapa la uso, atie katika magoti, maguu, na wengine wale wenye kuingiliwa atie kwenye nafsi yake pale basi. Yaani shetani hapendi harufu nzuri. Mafumu mukhalafa, shetani apenda harufu mbaya. Shetani usikia raha sana akipata harufu mbaya, uchafu. Shetani mtu akiwa mchafu, shetani akupenda. Ikiwa kikojozi, shetani ampenda sana. Ikiwa kutoka na majanaba, mara nyingine husawaza na majanaba yao, kwa kustarehe na wanawake msituni, baharini, kwenye mapango, basi shetani wapate. Au mwanamke kutoka na kinyume, yani mwanamke yuko katika ada zake, yani si vizuri atoke usiku. Mwanamke yuko katika hedhi, yuko katika nifasi, basi kutoka usiku ni mara moja. Ndio utaona wanawake wengi sana ndio patikana na mashetani na majini mahaba na majini. Kwa sababu nini? Kwa sababu ya uchafu. Mtu toka na hedhi, toka nifasi, au nyumbani kwake tuona choni mweko mapempas pale, choo kina mashetani. Ndio utaona zamani mwambie Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith. Ukiingia chooni mwambie shetani, sema najilinda kwa mashetani ya kiume na mashetani. Chooni kuna mashetani hasa za zamani ambapo kama mashimo yako ndani. Siku hizi kuna maflash haya, lakini za zamani zilikuwa za majini na mashetani. Na katika alama mtu katika shetani na majini ni kiingia chooni hatoki. Kuna wengine kiingia chooni uguria mpaka mgonge mlango, toka toka. Lakini kama kumgongea atakaa kweli kweli, hata hujui kufanya nini kule chooni, haogi hata ambi kufanya nini, wasimama tu ajisikia tu na kujisikiza, ajiangalie hivi, ajiangalie hivi, ajiangalie mbele, ajiangalie nyuma, ajiangalie nimekuwa vipi mimi, nimezidi, nimepungua. Basi uchafu shetani apende. Asema na shetani hudhufika. Mtu akiwa msafi wa mwili, basi shetani wa hakupendi, hudhufika. Na utakumaliza shetani kuwa na udhu, tembea na udhu, tembea na udhu upatikane na, ukitembea na udhu upatikane na hasad wala shetani wala zongo wala jicho baya wala degi wala sihiri. Jaribu kila ukienda mahali tawadha tu, toka nyumbani ya madrasa tawadha, toka madrasa leo kutawadha. Jaribu kutembea na udhu, utaona faida yake. Shetani asema sisi hatuwezi kuchukua maji ya baridi, yaani maji ya baridi wao hawayawezi. Ndio utaona hata ile makombe ufai kuoga kwa maji moto, oga maji ya baridi. Shetani hapendi maji ya baridi, japo sisi tunapenda maji ya baridi, maji ya moto. Maji ya moto si kila kitu na wakati wake. Siku za joto si nzuri maji ya moto, na siku za baridi si nzuri maji ya baridi. Kuna maji yataka na ile maji ya moto ni ukioga tukitoka joto kama kawaida, na maji ya moto husafisha, japo huwa manaa fulani, kuna zizizi fulani za kuzuia maradhi, huwaua ile maji ya moto, yaani ukosesha nguvu za mwili. Wewe una cells zidudu fulani ambapo kwamba za kuzuia maradhi. Sasa ukioga na maji ya moto wazikosesha nguvu. Hata yule bwana mmoja alikuwa akioga na sabuni za dawa hizi Dettol, akaoga akaoga akaoga. Kuna zingine pia. Basi yule bwana alishika na ugonjwa, akaenda hospitali, madaktari akamwambia wewe huna kinga ya mwili, kinga yako umeiua yote. Kama kwani sijui, akasema kweli naoga na Dettol mimi. Kumbe ile Dettol kwa kiua yule cells zile za kuzuia maradhi. Kwa hiyo ukitaka uwe na nguvu, oga na sabuni za kawaida, piga sabuni na panga tu, itakuwa kama upanga nayo. Oga sabuni Imperial, oga sabuni za kisawa, ni sawa na. Usioge na Omo tu kama nguo na utaparara shekhe. Na hapo wengine oga na Omo atakaye mweupe ati. Maana zilikuwa siku za Omo nyeupe, basi akioga na Omo atakuwa hapo usha uso kwa Omo. Ataka mweupe kama nguo.
Asema na mashetani katika njia wanazotumia, asema tuwashawishi, tuwatia wasiwasi mpaka watu wacheleweshe swala. Fawailul lil musallin alladhina hum salatihim sahun, wale ambao kama swala zao an swala kwamba fi, kama liko fi ingekuwa ndio kwa hatari. Unajua kuna an na fi, alladhina hum an salatihim sahun, akwamba alladhina hum fi salatihim, ingekuwa kila anayesahau katika swala ana adhabu, kama ilikuwa ni fi, maana ndani ya swala ingekuwa ukisahau sita una adhabu, ukisahau tahiyatu adhabu, ukisahau kunuti adhabu, lakini an ni nje ya swala, yani wale wenye kuchelewesha swala, na haswa swala ya alasiri na magharibi na alfajiri. Angalia wewe usiku kucha usilale, una usingizi ama joto ama mbu, lakini ikifika karibu na alfajiri ukasikia kile kipepo air condition, ukasikia baridi, ukajifunika, mbu kimbia uenda zake, mpaka shetani afukuza mbu ukuletea baridi ili ukose alfajiri, uko usisikie mwadhini. Basi asema sisi wasawisha watu swala ya alasiri, tuna wengi huchelewa swala ya alasiri, wamelala wako madukani, na swala ya magharibi watu angalia mipira, magharibi swaliwa wao sahau mipira, maana mipira mpaka saa 1 magharibi shatoka. Maana kwa magharibi wale wachezaji mpira ikifika magharibi ni kufurahika ama kuhuzunika. Walofurahi hawaswali, kuzunguka na kombe, na walioshindwa huenda klabu kule akaanza kulia na msiba, wakapeana pole. Basi swala alasiri na magharibi shetani sana ndio kutoa cheleweshe na kukusauzisha kutaja Mwenyezi Mungu na kupata kukutia uchawi. Ndio akaambia hata magharibi watoto wasitoke kwa sababu shetani hufunguliwa. Na katika yenye kufukuza mashetani ni katika nyumba ambayo kwamba inasoma Qur'ani na kutaja Mwenyezi Mungu. Asema shetani anasema hatuingii nyumba ikisoma Qur'ani ama ikisoma uradi. Kwa nyumba yetu akisoma Qur'ani tutie MP3, tuwasheni simu za Qur'ani. Shetani kimbia. Tufungueni marudio na channel za Qur'ani, tufungueni ma TV channel za Qur'ani. Asema shetani hawezi kuingia ama uradi. Asema na kuna wakati sisi tufanya sisi tusiingie katika mwili wa mtu pale anaposema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Wewe ukiogopa ama ukibabaika, ukiingia na uoga sema a'udhu billahi minash shaitani rajim, basi shetani kuingia. Lakini ukiogopa kuingia na uoga, shetani kuingia, kama kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Yani muhimu, wa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. Kusoma Qur'ani taka kujilinda na shetani. Shetani kusoma billahi minash shaitani rajim ushamkimbiza. Hata kuna maswahaba wawili walikuwa wakigombana, Mtume asema mimi najua yule mmoja leo atasoma billahi minash shaitani rajim hasira zitashuka. Yule bwana akasema mimi ni shetani, akaambia innamal ghadabu minash shaitani, hasira kutokana na shetani. Fa idha ghadiba ahadukum falyatawadda, kasirika tawadha. Kwa hata ukikasirika piga billahi minash shaitani rajim, basi hasira zitashuka, zile pressure zitashuka. Asema na ukiingia chooni hatuwezi kukuona pale unaposema Allahumma inna bika minal khubuthi wal khaba'ith. Ewe Mwenyezi Mungu najilinda kutokana na mashetani ya kiume na wa kike. Ukiingia chooni piga billahi minash shaitani, Allahumma inna bika minal khubuthi, Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi, Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith. Hebu someni. Ewe Mwenyezi Mungu, mimi najilinda kutokana na shetani wa kiume, khubuthi wa kiume, kutokana na khabith jamii, khabith khabitha wa kike hao, jamii ya khabithatun khaba'ith, jam khabithun khubuthun. Kwa hiyo ni dua nzuri ya kuingia chooni. Na kuingia chooni ingia na kula kushoto, ukitoka toka na la kulia. Na mashetani sema, yani ukisoma dua hata ukaingia chooni shetani hakuoni. Ukisema Allahumma inna bika min al-khubuthi wal khaba'ith, shetani hakuoni. Na pia unapovua nguo sema bismillah alladhi la ilaha, bismillah alladhi la ilaha illa hu, basi shetani hakuoni. Unajua ukivua nguo shetani hukuona.
Shetani kwa nini? Ukuona. Sasa tutaka shetani sikuone, sema bismillah alladhi la ilaha illa hu. Shetani hakuona. Na bismillah ndio kinga shetani. Ukila kama kuja bismillah, shetani ula yeye. Ukimjilia mke wako kama kuja bismillah, shetani uingia yeye. Wewe ukiwa na mke wako kuja bismillah, basi yeye katika ile dhakari yako. Ukiingia basi uingia yeye mwanzo. Yeye ndio kukaribisha wewe kule ndani. Ukinywa pia. Ndio hata yule mmoja alimuona bwana mmoja amewanda na mwingine amekonda. Akamwambia, mbona wewe umekonda? Huli? Akamwambia, mimi hula sana, hunwa sana. Mbona? Kama si tu. Akamwambia, naye mbona mada mimi hula unwa, lakini mimi wewe upige bismillah sipige basi ula shetani taratibu. Alon shetani. Yaani ukitia hapa shetani umiza yeye. Ukinywa shetani unwa yeye. Sasa yule akamwambia, mimi loanda upija bismillah rahman rahim. Basi mimi akamwambia bismillah, basi makosa yako ndio ukakonda wewe. Kwa hiyo hula ukonda basi ndio la shetani. Na yule mwingine asemaje? Asema shetani atanitambua. Shetani asema nitakula sipigi bismillah rahman rahim. Na sipigi bismillah si shetani atakula, nitakula hoho kwa fujo mimi. Piga pilipili shetani ajipate ati naye. Ale apige mapilipili tu. Sipigi bismillah, nataka shetani ale naye apate kula pilipili naye zimwashe pia. Na shetani anasema nyumba zikiwa na masanamu basi sisi tupata nguvu sana tukaingia katika nyumba. Nyumba haifai kuwa na masanamu. Innal malaikata la tadkhul baita fi tamathilu au sura. Malaika ingia katika nyumba kuna tamathili, masanamu au mapicha. Na nyumba zetu zimejaa mashetani na majini. Kwa nini? Sema picha. Ati wewe una picha nyumba yako kwako umeweka picha za maekta wa Kihindi. Hata na Muhindi wapi na wapi? Umeweka wazungu, umeweka kizungu, umeweka waimbaji, umeweka wapiganaji, umeweka kina Ronaldo wako nyumbani kwako piga goli mpira. Sasa wewe nyumba yako kweli kweli nyumba yako weka mahabari. Weka masharifu, weka mamwenye, weka wanazuoni, weka mawali. Ile kuangalia ni baraka, ile kuangalia ni furaha. Kwani hujui kama picha ni kinga ama hujui kama ngutolea liko kwa picha ni kinga? Angalia maduka yote kuna picha na Kenya kuna nani, Uganda kuna nani, Tanzania kuna nani? Kuna nani? Na Uganda simsemi. Na Tanzania. Sasa kama wewe mkweli, kama una picha haina maana, hebu usiweke picha rais utafanya nini? Fungua duka lako Kenya, Uganda, Tanzania, sio nje hatujui. Usiweke picha ya rais utafanya nini? Utachukuliwa hatua. Sasa imekuwa hufaa picha haifai. Angalia leseni. Wewe ukiweka karatasi mambo ya shirki, bid'a, kufru, haifai kuweka leseni, haifai kuweka dua, haifai kuweka haya, usiweke leseni duka kwako, utafanya nini? Sema hii ni kawaida tu. Wewe kama kutembea na hirizi haifai, bid'a, shirki, kufru, hatembea bila kitambulisho utafanya nini? Au bila passport. KDF akusalimia. Mpaka uoneshe nini? Kama huna basi KDF na mashetani ni hivyo hivyo, na pia ni KDF nao pia. Wale ni old DF wale, hata si K, si Kenya, lakini old DF. Kwa hivyo pia mashetani pia ukichukua kinga nao pia ukijika kwa mambo hoja tunakilia, tataka ile hoja tunakilia. Basi mashema mapicha masanamu kika wadoli nyumbani kwako. Afadhali wadoli wa kuchezea inafaa. Kama mtoto wako mdogo apenda wadoli, unasema nini? Kamwekea masanamu. Lakini sio katika mashowcase wala juu ya madirisha wala juu ya milango. Katika mashetani mahali wanapopenda, mahali pa nyimbo, mabaa, madisko, maklabu, mahali kwenye ngoma ngoma, maharusi, makesha, mapati, mapata, maputo, yote haya mashetani wako huko. Asema tuingie katika nyumba kupiga bismillah, katika nyumba kupiga bismillah pia tuingie sisi.
Nyumba utafunga mlango, piga bismillah. Funga dirisha, piga bismillah. Ukiingia, piga bismillah. Asema namtaji Mwenyezi Mungu, msafi wa Mwenyezi Mungu, basi katika moyo wake kutoka nuru na uzunguka ile nuru, hatuwezi kumteketeza wala kumpasua. Yaani yule ambaye kwamba Muislamu mwenye takwa, shetani anasema hutoka na nuru katika moyo wake, kwa ile nuru mkinga. Na nyingine ya mwisho asema hatuwezi watu wa tauhidi na watu wa istighfar. Watu wa tauhidi na istighfar hatuwezi. Mtu mwenye tauhidi na istighfar huwa hatumwezi. Yaani unasema la ilaha illallah. Ngali Nabii Yunus alifika kwenye papa kwa la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu, alitumia tahlili akafanya tasmina itirafu. Kwa hivyo la ilaha illallah ndio hata ndio nikasema hata kama wewe una usingizi basi leta istighfar. Leta istighfar utapata usingizi, sababu shetani mwenyewe sio nini hukufanya ulale kwa sababu ya istighfar. Wallahu subhanahu.